Tukamkimbilia na pia akaendelea kutuafikisha tukatekeleza ibada ya swala ya Ijumaa ya leo. Tusemeni alhamdulillah. Hivi leo ni Ijumaa ya ngapi ya Ramadhani Madaraka? Leo ni Ijumaa ya tatu. Tusemeni tena alhamdulillah. Tena alhamdulillah. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atujalie Ijumaa zetu hizi tunazozipata katika Ramadhani hii ni katika zile Ijumaa ambazo zitatutolea hoja ya kutusaidia siku tukikutana naye. Semeni na amin. Siku zote tunasema kufanya kama alivyosema Imam,
Guided by something greater, growing stronger with every turn. Together we become better.
wala yaftahu laka abwaba alqabuli. Anasema inawezekana Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia, akakufanyia wepesi na akakufungulia milango ya kumwabudu, lakini asikufungulie milango ya kukubali ibada zako. Rubbama Allah yaftahu laka abwaba alibadati wala yaftahu laka abwaba alqabuli. Inawezekana ikawa ukosi swala tano, ukosi Ijumaa zote, ukosi Ramadhani tangu ulipobalege zote umediriki na ukavifunga kwa mujibu wa fiqhi inavyotaka, hija ukaenda, zaka Mungu akakupa duthur ukatoa, na kila kinachoitwa chema ukakifanya, lakini ikawa bado upande mmoja Mungu hajakukubalia ibada zako. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu. Haitoshi, tumuombeni Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu. Omba sana kabuli, omba. Ndio maana wazee wetu wa kitarika, ukimwendea nipe dua, nifundishe dua ya kumuomba Allah, hakufundishi dua yote, anakufundisha sema rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Soma sana dua hiyo, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabu arrahim. Mungu nikubalie ninachokifanya, kubali, kubali. Hakika wewe unasikia na unajua na unaona ninavyofanya mimi, sifikii vigezo, sifikii vigezo. Ibada kama ibada ina mambo yake mengi. Ya Rab, kwa uchache na udhaifu wangu sifikii, wewe nikubalie hivyo hivyo. Rabbana taqabbal minna innaka anta wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Na ndio pale wanapotuambia pia usifanane na hawa watu wenye haraka baada ya salamu tu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, tim unachomoka. Usifanye hivyo. Ukishamaliza kama anavyosema mwenyewe, faidha farakta, faidha farakta, ukimaliza fansab, manake tulia kidogo. Nifanye nini kwenye kutulia? Wa ila rabbika farhab. Sasa jipendekeze kwa Mungu pale, fa idha farakta fansab wa ila rabbika farhab. Jipendekeze kwa Mungu. Mungu, mimi ndo nishaswali Ijumaa yangu umeiona, Ijumaa ndo hiyo, mle mle ndani kuna vya maana na mle mle kuna vya ovyo ovyo, basi wewe takabbal minni. Saadatuna Alawiyin wanatufundisha maneno, tuseme khudh minna jumalan wala tutalibna bitafsil. Khudh minna Jumalan, ya Rabbi, tuchukue sisi jumla jumla, wala usitutizame kila kimoja kimoja. Hebu ngoja tuangalie takbira yako ihram imekamilika ile, Allahu akbar, inaanza kupekuliwa ile sasa. Haya, imepita. Twende katika Suratul Fatiha. Hapo ndo kwenye matatizo. Kajisemea mmoja katika mashehe zangu, kuna Qur'ani nyingi pale. Kuna Qur'ani mtu anaanza alhamdulillah, hiyo haimo. Kuna Qur'ani alhamdulillah haimo. Kuna Qur'ani alhamdulillah, zimo hizo. Kwenye raun mufakhama unaleta raun murakkaka, alhamdulillahi rabbil, haimo. Na wewe umesema hiyo, ujue kutofautisha baina ya alhamdulillahi ra na alhamdulillahi ra, hizi mbili. Alhamdulillahi rabbil alamin, hiyo imepita. Alhamdulillahi rabbil haimo. Arrahmanir rahim imo. Arrahmanir rahim haimo. Umeona? Ihdina swi na ihdina swi ziko mbili tofauti. Kuna swadi na swadi. Ukitia wau tu ihdina swi haimo. Tunatoka. Mbona mjibu? Tunatoka. We Madaraka, tunatoka. Ghairi na ghairi, kuna gho na gha. Khussa dhaghtin qid, tunazitaka pale. Sawa? Tunazitaka. Jamani, tunatoka. Usifanye haraka. Ukimaliza tu Mungu anajua wewe ni mbambamba, kaa chini, mwambie Mungu ndo nishaswali, nichukue hivyo hivyo. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, nichukue Mola wangu wewe. Ukinitupa wewe atanichukua mie nani? Sawa? Useme Mungu ndio nimeisoma tena ihdina swi, hiyo hiyo swi twende nayo. Hatuna tofauti ya dhadi na dhwe. Mimi nimeleta moja tu, dhadi na dhwe zote. Wewe beba, utajua huko huko. Khudh minna jumalan wala tutalibna bitafsil, tuchukue jumla jumla, sagula sagula, wala usituchukue kidogo kidogo, tutakwama. Mungu atujalie katika hao. Sasa nimalizie angalizo hilo. Tupo katika Ramadhani, tupo kwenye nini? Ramadhani, na Ramadhani ndio inakwenda hivi. Wewe yako ya ngapi leo? Wewe yako wewe 20, yako 24. Ehe, hapo ya 70. Sasa hii ndio kubwa ya 70 yako. Unajua, ananikumbusha kuna visa wakati tunasoma mashehe zetu walikuwa wanatufundisha fundisha. Siku moja Abu Nuwasi alikuwa anatatizika kwenye kufunga Ramadhani. Leo ya ngapi? Ya 4, ya 5. Akaona wala isiwe tabu. Ikawa kila akifunga jioni anatoka nje, anaokota kijiwe anaweka ndani, kisha anatulia. Kesho anaweka ndani. Tumeelewana? Kaenda vizuri tu mwaka huo. Sasa siku moja mwanawe binti yake akaona, huyu baba labda anataka kujenga. Kwa hiyo anaokota hizi kokoto moja moja kwa huruma ya kibinti kwa baba yake. Tumeelewana? Akaona ngoja amsaidie. Akaenda huko akachukua sado zima, akaenda akamwaga pale pale anapoweka baba yake. Mnajua kisado lini kile? Cha lita 5. Basi yule bwana ana wasiwasi naye na wala ulizi, mbona yamezidi? Anajua ndio yale aliyoweka. Sasa kivumbi siku hiyo kapata wageni, Ndio kama hivi nilivyowaulizeni nyie hapa, wakawa wanatatizana hivi, leo Ramadhani ya ngapi? Akaambia subirini, naenda ndani, subirini. Akaenda akahesabu bwana, akapata kama 160 hivi, mengine akasema akatoka. Jamani, mpaka mimi mpaka sasa hivi nina 160, lakini bado nikirudi ndani nitawapa hesabu kamili. Sasa ndio bwana na 70, wewe 20 ngapi? 24 shekhe. Aya bwana, walikullin wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat ila Allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sawa, ninachotaka kukuambia ndugu yangu, usicheze na Ramadhani na wala usikate tamaa. Hizi 20 sijui 20 na ngapi ambazo ushazipita zinaweza kabisa zikabebwa na leo, ili mradi tu leo ukaikamilishie vigezo. Kawaida ya jema lililokamilika siku zote linafuta baya lililotendeka. Mswalie Mtume Muhammad. Ndio amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukifanya moja vizuri sana likasimama, linayayusha yale mabaya yote yaliyopita nyuma. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ametupa idadi katika nyakati, ametupa idadi katika kila kitu. Tumeelewana? Hebu nenda leo na mimi niende, kipande hichi kilichobaki tukakifanye vyema. Wallahi thumma wallah, kitabeba hizi 20 zilizopita na zile nyingi ambazo kwamba tushazipita katika umri wetu. Semeni insha Allah. Lakini nisisitize kitu cha msingi, twendeni tukakariri kumuomba Mungu msamaha. Kumbuka tu matatizo ambayo ushafanyiana baina ya wewe na Allah, lakini matatizo ambayo ushafanyiana kati yako wewe na mja mwenzio. Kuna mambo umemuudhi Allah na kuna mambo mengine umemuudhi mwenzio. Kayakusanye yote kwa utaratibu mzuri, kisha mwambie Mungu nisamehe. Ramadhani imeletwa kwa ajili hiyo. Ndio maana wengi wanaita shahrul al-maghfira. Ashuhur ka auladi Yaquba, wanachuoni wanasema, wanachuoni wa tarbia, ashuhuru ka auladi Yaquba, miezi hii imekuja kama watoto wa Yakubu. Yaquba alayhi salam alikuwa na watoto 12, 11 wote hawa walikuwa vurugu vurugu, isipokuwa Yusufu mmoja ambaye ndio akawabeba wale wenzio wote. Wanakwambia na ndio miezi 11 ya mwaka ukiitoa Ramadhani inakuja kubeba miezi 11, lakini kwa sharti, baada ya Ramadhani sisi tunataka tukuangalie Ramadhani yako. Baada ya Ramadhani tunataka tuione Ramadhani yako. Hapa ndo kwenye matatizo. Yaani hii Ramadhani ili iwe imefanikiwa, tukuone unaishi maisha ya kiramadhani nje ya Ramadhani. Tumsalie Mtume Muhammad. Simuona hivi unavyoishi hivi, toka katika Ramadhani hii nje yake uishi hivi, tutakwambia wewe Ramadhani umepata. Lakini Ramadhani ikipita na maisha yako ni haya ambayo yameleta tija, nadhani uelewi tu, lakini ukichunguza yameleta tija. Tumeondoka, tumeingia katika Ramadhani na jua kali sana, jua kali sana, gumu, mahospitali yalijaa mapresha, kuna watu wengine waliziba mapafu yao, mioyo. Lakini tizama tuingia katika Ramadhani, nyoyo zetu zilivyorudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu tizama kulia na kushoto, afa tizama anga lilivyokuwa leo. Tuko kwenye 20 tu. Hiyo ni faida ya Ramadhani. Twendeni tukamwambie Mungu tumekosa, alafu tuyapate haya nje ya Ramadhani. Ndio hapa inapothibitika Falsafa ya neno kwamba masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in wa ardahum walikuwa wakiipokea Ramadhani miezi 6 kabla na wanaiaga Ramadhani miezi 6 baada yake. Kabla ya Ramadhani wakijitayarisha kuipokea Ramadhani ndani ya miezi mingapi? 6. Na baada ya Ramadhani wanaiaga Ramadhani kwa miezi 6. Unaweza kushangaa. Nimalizie maana yake, maswahaba hawakuwa na tofauti ya maisha yao Ramadhanini na nje ya Ramadhani. Yaani ndani ya Ramadhani waliishi hivyo hivyo kama Ramadhani, na nje ya Ramadhani waliishi vile. Nasi Mwenyezi Mungu akujalie katika hayo. Nilichotaka kusisitiza kikubwa, usikubali Ramadhani hii imeondoka na ikawa bado Mungu amekubakisha na madhambi yako na makosa yako. Kuna vitu vingi humu ukivifanya vitakuondoshea. Kwanza, kumuomba Mungu msamaha kwa maneno, lakini pili, kakithirishe kusoma Qur'ani, nenda katoe sana sadaka, kaa sana itikafu, simama sana usiku, samehe wenzio, futurisha wenzio, jizuie kule kunakotakikana namna kujizuia. Kila kinachoitwa cha kheri katika Ramadhani hii fanya. Kuwa na kitabu hasa. Hivi nimetoa sadaka, sijatoa, unatoa unaweka tiki. Nimesoma Qur'ani, sijasoma, unasoma unaweka tiki. Nimemsamehe walioniudhi, sijawasamehe, unawasamehe unaweka tiki. Yaani kila kinachoitwa katika mambo mazuri kaorodheshe, kwa sababu wewe unayajua yote yale, kisha yafanye. Baada ya Ramadhani mwambie Mwenyezi Mungu, mimi haya nimeyafanya kwa kutaka radhi zako. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Sasa tumuombeni Mwenyezi Mungu, wakati umekwenda sana. Na ya kumuomba wote, kila mmoja anajua anataka nini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mmoja leo kaniuliza, mimi bwana, pale unaposema nimuombe Mungu pale nakuwa na mengi, sijui nitangulize lipi nicheleweshe lipi, na madeni sijui na nini. Nikaambia usipate tabu, we mwambie Mungu tu, hasbuka min suali ilmuka bihali, inakutosha kuwa na kuomba kujua mambo yangu. Basi vile unavyonijua ninataka nini ndio nishakuomba. Unataka kusema dua maalumu maathur, sema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirah hasana wa qina adhaban nar. Ushamaliza tu, umeelewa? Ukitaka sema Allahumma inni as'aluka ma sa'alaka bihi abduka wa nabiyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa asta'idhuka mimma sta'adhaka minhu abduka wa nabiyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mambo matatu tumia, mwambie Mungu unanijua ninachokitaka, sikuorodheshei, nikamilishie, nataka nini, sitaki nini, wewe unajua. Unataka mwenyewe kusema Kiarabu, sema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hii common watu wengi wanaijua, nataka ile ya ndani kabisa, maana mna kawaida ya kutaka ile ya ndani. Sema Allahumma inni as'aluka ma sa'alaka bihi abduka wa nabiyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mungu, mimi nakuomba yale yale aliyokuomba mtume. Wa asta'idhuka mimma sta'adhaka anhu abduka wa nabiyuka Muhammadun, na kuomba unilinde na yale aliyojilinda nayo mtume wako. Ukishafanya hivyo itakuwa ushamuomba Mungu yale yote unaoyajua na usiyojua. Na uzuri wa Allah subhanahu wa ta'ala, anakutekelezea kheri zako. Maana yake nini? Wewe sometime katika maombi yako una mambo mengi unayataka, kumbe yote vurugu kwako. Unasema mimi nataka nyumba, kumbe nyumba tabu ukipata. Nataka gari, kumbe gari utagonga, utafungwa. Sijui nataka watoto, watoto watakusababisha ujinyonge kwa ujeuri watakaokuja nao. Saa nyingine unaomba mambo mengi, Mungu anajua haya nikimpa huyu kama alivyosema katika Qur'ani, wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhairi wa kana al-insanu ajula. Sometime mwanadamu huwa akaomba mwenyewe anaona anaomba khairi dua yake, kumbe anaomba shari. Sawa? Nini sababu? Kwa sababu mwanadamu ana haraka sana, hana mazingatio. Kwa hiyo ndio sometime unaomba Mungu nipe gari, anakupa kiatu. Au amnisikii? Nipe Mungu bwana, nipe gari, nipe gari. Kesho asubuhi unapata kiatu kipya. Maana kishaona gari kwako ni balaa. Lakini kupata kiatu utajia msikitini, tumsalie Mtume Muhammad. Wala usipate tabu. Mungu hakuna dua iliyokamilika isipokuwa ina majibu kwa Allah, lakini anakupa unachokitaka? La, Anakupa chenye kheri na wewe. Lakini kwamba wewe fanya hivi, Rabbi naomba kadha kadha, anakupa. Lakini hakupi utakacho, anakupa chenye kheri. Kwa hiyo ndio wewe mwambie kwa ujumla jumla tu, Allahumma inni as'aluka ma sa'alaka bihi abduka wa nabiyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wa asta'idhuka mimma sta'adhaka minhu au anhu abduka wa nabiyuka Muhammadun. Tusomeni zile sura tatu, wal asri, liilafi na kul a'udhu bil falaq. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina wa alihi wa salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azim. Fafarij anna ma nahnu fihi bisirri asrari bismillahir rahmanir rahim. Ya man yara ma fi dhamiri wa yasma'u anta al-mu'addu likulli ma yatawaqqa'u. Ya man yurajja lishadaidi kulliha anta al-mushtaka wal mafza'u. Ya man khazainu rizqihi fi qawli kun umnun fa innal khaira indaka ajma'u. Ma li siwa fakhri ilayka wasilatun fa bil iftiqari ilayka fakhri adfa'u. Wa man alladhi ad'u wa ahtif bismihi in kana fadluka faqiri yumna'u. Hasha lijudika an tuqannita asiyan al khairu ajzal wal mawahibu awsa'u. Bidhulli qad wafaitu babaka aliman anna tadhallula inda babika yanfa'u. Waja'altu mu'tamadi alayka tawakkulan wa basattu kaffi sa'ilan atadarra'u. Fabihaqqi man ahbabtahu wa ba'athtahu wa ajabta da'wata man bihi yastashfi'u. Waj'al lana min kulli dhayqin makhrajan waltuf bina ya man ilayhi marji'u. Thumma as-salatu ala an-nabi wa alihi khairil khalaiqi shafi'un wa mushafi'un. Allahumma ya sarikha mustasrikina wa ya ghiyatha mustaghithina wa ya mufarrija kurabil makrubin. Qad tara makanana wa ta'rif halana wa la yakfa alayka shay'un min amrina wa hasbuka min su'alina ilmuka bihalina. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.
اللهم صل على محمد وآله.
Twice.
اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله. أشرف وكل ما بدا به. اللهم صل على محمد مولانا بدا الجمال المصطفى كبدر في جماله. اللهم صل على محمد وآله. ألم جثمانه. اللهم صل على محمد وآله. ثم المحب عاشق برؤية حبيبه. اللهم صل على محمد وآله. مولانا جليل جاء بالهدى دعانا في منهاجه. اللهم صل على محمد مولانا حليم حاز حلمه ما في الورى كمثله. اللهم صل على محمد وآله. خيار الخلق أحمد ختام أنبيائه. اللهم صل على محمد وآله. دنا فتدلى على مقام لم يكن به. اللهم صل على محمد. مصطفى ذوائب برأسه ملا الوجود شأنه.
صل على محمد. مولانا رؤوف رحمة الورى رقيق القلب حاله.
اللهم
صل على محمد.
محمد.
مولانا زكاة زينة الدنيا مع سكانه.
اللهم
صل على محمد. مولانا سيد الناس أوفروا ألا اسمعوا صفاته.
اللهم
صل على محمد.
محمد.
مصطفى صدورنا بحبه كأن فيه وجده.
اللهم
صل على محمد. مولانا ضمن الهوى وفي الحشا جلاجل شجاعه.
اللهم
صل على محمد. آله طوبى لمن يكن على منهاج طاب شرعه.
اللهم صل على محمد.
آله على المنابر يكن جماله وجاهه.
اللهم صل على محمد.
ولنا غريب الدار جاءكم عطوا به نواله.
اللهم صل على محمد.
آله قبل بفيض لم تذر وسبك سبك مزنه.
اللهم صل على محمد.
مولانا كرامة لأحمد والمصطفى وجاهه.
اللهم صل على محمد.
مصطفى لولاه ما بدا الورى إلا لأجل خلقه.
اللهم صل على محمد.
مولانا محمد محمود مرادنا لقائه.
اللهم
صل على
محمد.
مصطفى محمد محمودنا مرادنا لقائه.
اللهم صل على محمد.
آله محمد محمودنا مرادنا لقائه.
اللهم صل على محمد.
مولانا هو الأمان للورى أهل السماء وأرضه.
اللهم صل على محمد.
مولانا والناس كلهم فتى ونحن من غلمانه.
اللهم صل على محمد.
مولانا هو الأمان للورى أهل السماء وأرضه.
اللهم صل على محمد.
آله ثم الصلاة والسلام على النبي وآله. آله يعم آل المصطفى وصحب مع تباعه.
اللهم صل على محمد.
آله اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد وآله. Inshallah tuna neno moja la kumalizia. Tulitangaza Ijumaa iliyopita, tulikuwa na wasomaji wale, tukasema mashindano yaliyofanyika taifa, mshindi alikuja hapa Kichangani, aliyeshinda ni Marekani. Juzi ile walikuja hapa wasomaji wa kutusomea siku ya Ijumaa, tukasema na mshindi atatoka hapa hapa, na kweli aliyokwenda kushinda pale Mwalimu Nyerere kule Posta ni Muindonesia. Muindonesia tulikuwa naye hapa. Kwa hiyo mshindi tena akapatikana katika baraka za Kichangani. Tulipata mshindi yule wa taifa, mashindano yale yaliyofanyika taifa kabla ya Ramadhani, kisha tukapata mshindi katika mashindano yaliyofanyika yale ya tajwidi, mshindi ni wa Indonesia na alipita hapa. Kwa hiyo ukikosa kupita Kichangani umejinyima mwenyewe. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa
Sasa wewe nijibu nitakunywa na mdomo. Sasa kwani kuna mtu unywa kwa pua? Sasa huyu aliulizwa, wewe wala wapi? Asema nala kwa mdomoni. Akasema asi hivi, mimi nakuuliza, yani mapato yako ya chakula yatoka wapi? Huyu bwana akasema hela. Jamanini, hebu jamanini, huyu mtoto ambaye kwamba yeye
فيهن خيرات حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ حور مقصورات في الخيام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع.
Tufanye ni 5,000, 36,000 tuzi alivyomcha Mungu si milioni 2.5, akamwambia kijana chake aogopa kutoa skuli. Kila mtu aogopa alaiha, wenye kuzitumikia Mungu. Manake kama anaambia wewe waweza kumtafuta mtu ukamtuma, unapomtuma mtu akikosea, si mimi ni nani? Kama mmechoka mimi nitanyamaza. Unapomtuma mtu akikosea, umemtuma mtu baada ya kumuuliza, wakujua mahala fulani, yeye anakujua, wajua Kibwezi, yeye anakujua, ashika gari mimi ameshika ya Machakos, kosa la nani? Mimi nimekuuliza vizuri, kosa wakujua Kibwezi, nakujua, wakujua vizuri basi shika hii, nenda, ukifika kuna huyu bwana mpigie simu huyo ye basi tafadhali ya Machakos ameshika ndia Mwingi aswa huku wa huku Kibwezi, wapi Kibwezi huku Mwingi huku wewe wendao. Sasa kosa la nani hapa? Mimi nakosa? Si nimemuuliza na namjua jitu si taira, si kwamba ni jinga jinga hivi. Mtu wa kisasa fulani wakujua Kibwezi, nakujua, wakujua vizuri. Ndio njia yangu mimi, nitakwenda Mombasa bwana, ndio njia yako. Basi shika huu mzigo upeleke. Ewe mara kupiga simu, bwana nimepotea. Nimepotea vipi? Niko Mwingi. Salala, huko sikupotea Mwingi. Sasa makosa ni yake yeye. Sasa mafuta ameniishia, utajua utafanya nini. Sasa kuna umuhimu wa kuzifuata hizi nafsi ukaweza kuziangalia zazungumzia nini. Mwenyezi Mungu asema au it'amu fi yawmin dhi masghaba yatiman au miskina. Usifanye jambo likawa haliko kwenye hisabu. Kuna wengi tufuturisha, lakini tujiulize tunafuturisha ndipo. Mimi watu kasirika pale Mombasa, wanialika, mwambie ustadh ataka futari, mwambie asante bwana, tafuta. Sitakabariki, mwambie Mungu atakupa. Futurisha wanaohitaji. Mimi ninapo pa kufuturu alhamdulillah. Sio nataka thawabu, tafuta mtu akupe thawabu. Kwani mimi kufuturisha mimi utanitia dhiki? Mimi mwambie kwa mimi ukinialika futari utanitia dhiki. Na mwenyewe raha yangu mimi nikafuturu kwa na mamangu, wewe unataka nije kufuturu kwako? Wewe unataka thawabu. Zengia mtu kwanza, mimi sili. Zengia mtu ukimwalika umeweka chapati 10 ngae kirudi imerudi moja. Ndio raha kumwalika mtu, lakini mwalika mtu amepika chapati 10 zimerudi tisia. Kula nini wa? Kisha umuuliza ukipenda chakula, Si kwa sikukupenda, sili. Yaani kuna watu mashallah husafiri. Alhamdulillah, Mungu awahifadhi. Sasa mwalike mtu kama huyo, yaani na wanawake raha yao kule jikoni kurudi sahani tupu. Sasa wewe tafuta mtu mwalike kama huyo, pia akwambia inshallah kesho nitakuja pia. Mwalike mtu sehemu tena mbali mpaka pengine kama ana gari apige mafuta aye mpaka kwako. Yaani senti alotoa yeye kuja kwenye kufuturu kwako, senti zile za kutoka atokako mpaka kwako ni nyingi kuliko ile futari alikula kwako. Kuna watu hatuwezi kufuturu. Kitabaruku kitu kimoja cha pili kuishi. Mtu ametoka Mombasa mpaka Kitui, au sio mutawakil? Kisha hawezi kula, si huyu mutawakil, lakini kumwalika mtu tia sawa sawa, basi haikuto ile nauli kupotea bure. Kwa hiyo jamani, sisi Waislamu hatutakiwi tujifanyie mambo hivi hivi tu. Angalia yale mambo yafanyao yana kima kiasi gani kwa Mwenyezi Mungu. Leo mimi nashangaa kwamba mwanadamu, sisi wanadamu, sisi Waislamu kwa Mungu tunajifanyia tu hivi hivi, lakini mambo ya kidunia tunataka kufanya kwa mahakama. Huwezi kuweka kituo cha petrol station mahali hakupiti magari, waweza? Sema pengine kutakuwa barabara siku za mbele. Utamsha kuona ila mtu utampata ni mtu aina gani? Mtu anakwenda kujenga petrol station mahala hakuna hata barabara. Nini ati atarajia henda pengine siku moja hii ikawa ndio highway. Una akili? Lazima survey pale mahala kupita gari ngapi kwa siku, na gari zipitao nyingi za petrol au za diesel, si ndio? Apate full details. Kwa sababu gani? Hataki pesa yake ifanye nini? Ipotee. Kwa nini wewe hutaki pesa yako ipotee, lakini wataka umri wako upotee? Kwani pesa na umri muhimu? Pesa na umri muhimu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa sallam, tukimalizia, atwambia alkayisu man dana nafsa, mwerevu mwenye akili ni yule anaisumbua, ai ataba nafsahu, anaisumbua nafsi yake kwa mambo gani? Wa amila lima ba'da al-maut, kila akifanyacho suala anajiuliza, kitanifaa nini nikifa? Kitaniweka kwenye position gani nikifa? Amila lima ba'da al-maut, ndio takiwalo. Wala ajizu, mzuka, mjinga. Sikiza, si mimi, Mtume Wabara wasema ajizi. Ajizi ni yule ambao hafanyi jambo. Man atba'a nafsahu hawa, ni yule anayefuata nafsi itakalo. Awe naye bado kula starehe, kula pare, watamanna ala Allahi amali. Ye kwa Mungu, Mungu karimu, Mungu yuko bwana. Mungu atasimama na sisi. Mungu atasimama na sisi, wewe hujasimama naye. Kwa hiyo ndugu zangu, ni muhimu sana tujiangalie sisi. Mwenyezi Mungu ametupa hii dini ya Uislamu tufaidike kwake yeye Mungu, sio Mungu afaidike kwetu sisi. Sisi tufaidika nini na Mola wetu? Mungu ametuwekea hizi season tofauti tofauti, tufaidika nazo kivipi? Kwa nini tusifaidike? Hata kule kutoa kwako zaka wewe unataka pia ufaidike, hata kufuturisha kwako wataka wewe ufaidike, uone raha. Ikiwa hajafurahi, yani wallahi, unapopata ladha ya imani, yule maskini unaomwalika akala, kabla hajasikia raha yeye kwa kupata ile tonge, wewe umesikia raha mara 10. Lakini wewe umemrudisha mtu na huko amwambia Mungu kwa ajili amalize ende zake. Yani yule alokuwa amepata tamu ya imani ni yule ambaye kwamba anapomchekesha mwenye kulia anafurahi zaidi yeye kuliko yule alomfariji na alomwondolea dhiki.
Mtume swalla sallam, nikimalizia safari moja ayasema, la an amshia fi hajati akhi fa aqdiyahu lahu fa aqdiyaha lahu, mimi kutembea kwa ajili ya tatizo la mwenzangu. Mtume anasema hivi, nikamtatulia ile tatizo lake, khaira li, ni bora kwangu mimi, min an a'takifa, kuliko kukaa itikafu, fi masjidi hadha, msikitini mwangu hunu sana, saiman qaima, yani mimi nifunge mwaka mzima na nikae itikafu kwenye msikiti wangu wa Madina mwaka, thawabu zake za shindwa na kwenda kumsaidia mtu ana shida ukamtatulia. Mwenyezi Mungu atakabalie saumu zetu, Mwenyezi Mungu atakabalie mambo yetu. Kila amali ya kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke nayo, na kila amali ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu atatulie dhiki zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atengezee mambo yao, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu atawapa kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu abarikie katika kazi zao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, awafutie dhambi zao, awastiri aibu zao, awatakabalie mema yao, awajalie kaburi zao ni raudha min riyadhil janna. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe hatuna utesi na mtu, tufe hatuna radhi za wazee wetu, tufe hatuna radhi za mtume wetu, tufe hatuna radhi za Mola wetu. Atupe kupendana, atupe kusikitikiana, atupe kuhurumiana. Jalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuonane saa 10. Ahsan. Saa 10 lengo na madhumuni ni masala na hakuna mada. Uliza lile ambalo kwamba wewe waona ili wastahiki kuuliza, tutalijua tutakujibu, na msiogope kwamba mimi nakohoa.